Mwanariadha Mjerumani mwenye asili ya Tanzania ameshinda medali yake. Raia wa Ujerumani mwenye asili ya Tanzania Malkia Mihambo amelishindia taifa lake medali ya dhahabu katika mashindano ya michuano ya Olimpiki ya long jump. Mwanariadha huyo aliyeruka urefu wa mita 7 ili kuchukua ushindi. Awali Mihambo alikabiliwa na changamoto kadhaa kabla ya mashindano hayo, lakini hatimaye amefanikiwa kuonyesha umahiri wake. Katika fainali ya mchezo huo uliofanyika jana Jumanne, pia malkia huyo alionyesha ishara nyingi ambazo angeweza kuibuka na ushindi. Urefu wa mita 7 alioruka katika jaribio la sita ulimwezesha kuipatia Ujerumani nishani yake ya kwanza ya dhahabu katika mchezo huo tangu Eike Drechsler aliposhinda mwaka 2000. Nishani ya fedha ilimwendea mshindi mara nne wa mashindano ya dunia na Olimpiki yaliyofanyika mjini London baada ya kuruka mita 6.97 huku Ese Brume wa Nigeria akinyakulia medali ya shaba na kuiongezea Afrika idadi ya medali katika mchezo huo. Sasa hii imekuwa ni taarifa kubwa kwa baadhi ya watu na wengi wasanii na watu maarufu wakiposti katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada huyo ambaye amefanya vizuri zaidi mara kadha wa kadha akiwa anafanya yeye the way ambavyo anakuwa anajibidisha katika mchezo huo, wengi wakiamini kwamba mdada huyo mwenye asili ya Tanzania anafanya vizuri na anatakiwa kupongezwa, lakini kwa sasa dada huyo ni Mjerumani. Hakika Wajerumani wanaheshimishwa na huyu dada ambaye kiasili ni nchi ya Tanzania, Mihambo. Wengi wanamfahamu sana. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, utata ambao ulikuwa unawapa simanzi kubwa wa Tanzania.